Na kukaribisha katika matangazo ya kandanda mechi 27 hii katika fainali kombe la taifa bingwa bara Europa. Ni mimi wako Arocho, na kwa mara nyingine karibu sana mhakiki. Ai.
Si father.
Ya? Ati sei? Tunajiita sei father? Nini?
Mzima lakini.
Niko salama.
Ndio.
Jana nilimwahidi msikilizaji kwamba naelekea kule Guatemala.
Naam.
Ai. Jamaa amenisumbua kule.
Wana nini?
Eh?
Wana nini?
Ndio wamwachilie mtu wao. Ai, wamenisumbua.
Ha?
Imekuwaje rafiki yangu?
Safari nzuri tu. Nikushukuru Mwenyezi Mungu. Maana
Ndiyo.
tangia tarehe ngapi zile, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 huko, mwisho mwanzo. Ni kitambo kidogo.
Ndiyo.
Tumepiga piga mpira.
Ndiyo.
Tumecheza na mechi kama michuano kama miwili hivi.
Ndio hapo nilikuwa naenda. Maanake jana nilikuwa juzi nilikuwa namueleza msikilizaji kwamba wewe ndio ulikuwa mfungaji bora upande wa timu ya Radio Africa.
Naam.
Na wengi wakasema kwamba jamani tutataka kumsikia mhakiki.
Ndio.
Kwa ufupi tu ilikuwaje kule katika uwanja wa Monetary Studies?
Pale ilikuwa ni kazi rafiki yangu.
Ndio.
Da.
Ha?
Ndio mwanzo mwanzo kuna mteremko, tulipata mteremko tukapiga magoli.
Kina nani hao? Kina nani hao? Manake
Mfadhili mwenyewe alikula zake 6.
Ndio.
Lakini mechi ya kwanza ilikuwa ngumu.
Ndio.
Ndugu zetu wale wa Standard.
Salad Group ndio. Wale walitufinya.
Wale kina Kisi, Wahisi.
Toskin, Robin Toskin, kina Wahisi, ilikuwa nzuri.
Timu ilikuwa nzuri. Timu ilikuwa nzuri.
Ndio. Lakini kama kawa.
Ndio. Walitoa ndani ile goli moja, goli la kushoto.
Ndio. Asante.
Mechi nyingine ikawa ngumu zaidi dhidi ya Nation.
Ile mechi ya robo.
Ile quarter final ile.
Ndio.
Wale Nation achana nao. Kwanza jamaa ambaye alikuwa na viatu siku
Yule kibonge yule.
aliniita pembeni nikamwambia rafiki yangu, wewe bahati nzuri leo tumebahatika huko na viatu. Angeturua. Wale mpaka penalty bana.
Ndio. Watu wakaenda penalty.
Semi finali.
Ndio.
Watu wa machobo na
Media Max.
Media Max na.
Ndio.
Lakini nzuri.
Ndio.
Ana kipa mzuri. Paul Mcheshi?
Paulo Mcheshi ndio. Ndio, ndio.
Fantastic kipa.
Ndio.
Kina Mama Magae. Player mzuri.
Cheza vizuri sana wale Media Max.
Player mzuri. Wale cheza vizuri.
Ndio, ndio. Tony Kwalanda kazi nzuri. Piga kushoto hapana machezo.
Na fagia kufagia. Lakini finali.
Yote 9 walikula hadi
Salala. Finali. Mimi nimechoka rafiki yangu.
hata mimi nimechoka.
Mimi nimechoka.
Jamaa wametuzoea.
Wale vijana waligonga nao.
Wametuzoea. Maana inakuwa vigumu sana. Kabla Kenodero inaweza kuwa balaa hapa. Msikilizaji, finali basi timu ya Radio Africa tuliweza kuingia finali dhidi ya Capital FM ambao kwa kusema kweli sifichi mimi msikilizaji, sifichi kikosi kizima cha Capital FM ni kikosi kizuri, kikosi ambacho kimekamilika, na kwa mara nyingine walitufunga mabao 2-0 msikilizaji, maana katika michuano ambayo tulicheza miezi miwili iliyopita walitufunga tena mabao 2-0. Kwa mara nyingine nawavulia kofia, kazi nzuri wanafanya vijana hao wa Capital FM ambao walikuwa washindi wa michuano hiyo ya Lenovo Soccer Challenge ambayo ilidhaminiwa na kampuni ya mtandao ya Lenovo. Haya, tuweze kuona itakuwaje, manake tayari ameenda, inakuwaje? Manake maji ikizidiunga itabidi sablagia itabidi tupike uji manake ndio hivyo. Naam, mwenzangu mhakiki, kando na hapo
Umemtaja Isaboke hapo. Bala, Capital yule player mzuri kweli.
ile timu Capital FM
Ni vijana wote ni, lakini uzuri wao ni vijana wadogo wale, chipukizi.
chipukizi, ndio bado miili iko sawa, ndio wanakimbia kwa kasi,
Wakubali. Miaka 20, 23, 25.
ndio
Bado wale ni wako active.
ndio
Wale kila siku wako katika
kiwanjani na wanafanya nini na nini.
ndio. Lakini pongezi sana timu nzuri, nidhamu iko.
Hey, lakini wametuzoea.
Si neno next time. Hata nimeongea na Isaboke leo akaniambia rafiki yangu nyinyi ndio mlikuwa mnatutisha tu, lakini tuna wasiwasi na nini next time.
Hey, hey.
Na mara ya tatu itakuwa tatizo. Lakini tusubiri tuone mambo yatakuwa yanakwenda vipi. Tuangalie basi mechi ya leo kati ya Slovakia na Uingereza kwa mashabiki wote wa soka. Niko na taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Taarifa zote kutoka mataifa ambayo Guatemala nitakuwa na wajuza kunavyokwenda, manake labda kipindi kirefu labda taarifa zimekuwa zimeharibika kidogo kwa upande wa mambo ya nje.
ya mechi ambayo inakwenda hewani. Lakini hata hivyo leo basi Slovakia inapiga.